Huwezi ukaiangusha Irani. Mimi nakuhakikishia leo. Yaani haya maneno yangu yatunzeni. Huwezi kuiangusha Irani.
Kipi kinakupa nguvu hasa kusema maneno hayo? Kwa sababu nimeona kuna nchi nyingi zimeungana kama ambavyo umesema Umoja wa Ulaya wote umeungana kwa ajili ya kumpiga mmoja, na wao wanajiona ndo wana nguvu zaidi kuliko Iran.
Sio mara ya kwanza Marekani kupigana vita akakimbia. Alipigana vita na Vietnam. Hakushinda, alikimbia, aliwakimbia wale. Walikuwa wanakuja kama nyuki. Unaelewa vizuri? Amepigana nchi kama tatu hivi na zote ameshindwa. Ni mtu wa maneno tu. Hata hii anaweza akamwangushia Myahudi. Wewe angalia sasa hivi Israel hawazungumzi nini kinachoendelea kwao, lakini moto unawaka. Wako watu Israeli kule ambao wako ni Watanzania wako kule wanakuambia bwana kuna hiki huku hakufai. Lakini hawawezi kwa sababu wao wana power ya fedha, wana power ya teknolojia, wana power ya media. Hatuna media Afrika kubwa za kujielezea. Irani hana media kubwa ya kujielezea, lakini matendo anayoyafanya anajielezea kwamba yeye ni nani. Ile ni nchi ya kuiangamiza ndani ya siku 5 tu kwa nguvu ya Marekani na Israeli. Unaelewa vizuri? Kawezaje kuwapiga watu wote 11 waliomzunguka? Kwa sababu ni wanafiki, ni wasaliti. Kwa nini hawarudishi? Kwa sababu wanajua uwezo walionao. Tuko hapa mtaelewa.
Ndio.
Kwa maana hiyo hii vita niseme ina faida kubwa kwa Wamarekani.
Ina faida kubwa kwa sababu si mnauana nyinyi wenyewe. Kwani wao wapo? Si mnauana nyinyi wenyewe. Kama alivyofanya kule kwenye ile vita ya pili ya dunia. Aliwaingiza wenzie chaka tupigane, alafu yeye akachomoa beti akachomoka. Mwisho wa siku uchumi wake ukushuka, wa wengine ndo nchi zote za Ulaya uchumi ukashuka, Ujerumani ikashuka, Italia ikashuka, Ufaransa, zote uchumi ulishuka, alafu akawapa masharti. Ili niwasaidie hivi na hivi, tumieni dola ya Kimarekani. Ndo mpaka leo wamesimama. Kwa hiyo anawaingiza chaka kama hivi. Sasa mwisho wa siku Dubai inapigwa. Mwisho wa siku Jordan inapigwa. Mwisho wa siku Iraq. Kwa hiyo nchi zote zilizozunguka zote zitakuwa majivu. Lakini ni majivu kwa Marekani? Hapana, ni majivu kwa wao, wao kwa wao. Kwa hiyo lazima ujue huyu mtu ni mbaya. Marekani ukiwa rafiki yako utakufa na ukiwa adui yako utakufa. Kwa hiyo lazima ujue upo kwenye kifo.
Ndio. Kumekuwa na mkanganyiko mara baada ya aliyekuwa kiongozi mkuu baada ya kifo chake. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanashangilia kwa wingi na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaumizwa na hilo swala. Alikawa linawapa tafsiri tofauti watu wengine kwamba au ndo kwenye msafara wa mamba na kenge upo.
Nilichokuja kugundua, ex wangu pia na ex wake. Wako watu wapo Chadema wanaipenda CCM na wako watu CCM wanaipenda Chadema. Dunia inaongozwa kwa propaganda. Propaganda ni nyingi sana. Maisha mnayoyaona katika social media ya watu sio maisha yao wanayoyaishi. Ndio maana 80% matajiri hawasemi ukweli. Anakuambia kalime na hakupi kanuni za kulima. Sababu ya msingi ya kujiuliza kwa nini mpaka leo dunia inatumia dola na dola ina nguvu. Walikubaliana wapigane alafu wagawane. Umoja wa Ulaya upo kwa ajili ya Afrika, upo kwa ajili ya nchi zote zilizowazunguka. Kuna watu duniani hawawezi kuishi mpaka waue, na hilo wao wamekubaliana nalo. Nyerere alisema ukila nyama ya mtu huachi. The same pia malaya na mtu anayempenda. Sasa walivyokuwa wamekubaliana hivyo, Mwamba alichomoa betri, alipochomoa betri Itra akajikuta yuko peke yake. Nchi zote za Ulaya zikashuka kiuchumi. Ndipo wakawekewa masharti kwamba lazima watatumia dola ya Kimarekani. Ndio mpaka leo naiona dola ya Kimarekani ina nguvu kwa sababu huo ni mkataba na ni sharti baada ya nchi za Ulaya kuwa zimeanguka. The same pia sasa hivi wamekubaliana hivyo hivyo kwamba wataila Afrika, wataila dunia kwa pamoja. Ndio maana unaweza ukajiuliza nchi kama ya Kongo vita mpaka leo inashindwa kumalizika. Kuna kitu gani pale? Kuna waasi gani ambao hawawezi kuondoka pale Kongo? Kwa sababu ukweli ni kwamba Ulaya ndio wako pale. Kwa hiyo Iran siwezi kusema eti wanapigana na Israeli. Iran inapigana na Umoja wa Ulaya. Kwa nini Netanyahu kila dakika 5 anapiga simu? Anapiga simu Marekani ya nini? Kila dakika 5, nchi ambayo iko huru, nchi ambayo ina teknolojia, nchi ambayo inajiweza kivita, inajiweza kisilaha. Kwa nini kila baada ya dakika 5? Kwa sababu yule ndio bosi wake. Kwa hiyo mimi IPM naweza nikasema Israeli ni Marekani na Marekani ni Israeli. Kwa hiyo kitendo cha Irani kupigana na hawa watu, maana yake yeye yuko peke yake anapambana na hawa watu, na ndio maana unaweza kuona Urusi na China wanampa support ya kuhakikisha kwamba hahitaji kuwa mnyonge. Na hivi vitu ni vitu vya kinabii katika Biblia vishaandikwa kwamba Iran itakuwa ni taifa lenye nguvu, taifa kubwa. Kwa mimi IPM naweza nikasema Iran haiwezi kushindwa. Ndio maana iliandika juzi kwenye post yangu nikasema hajafa, kwa sababu shahidi hawezi kufa. Unaona? Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi hapa Marekani ndio kile ambacho alikifanya wakati ule wa vita ya pili ya dunia. Amekuja ametengeneza kambi katika nchi za Kiarabu. Wewe unawezaje kumchukua adui ukamweka ndani? Nyoka ni nyoka, hata awe na sura vipi, hata awe ana upendo vipi, hata aongee vipi Kiswahili, nyoka ni nyoka.
Kwa kitendo cha kuwachukua Marekani na kuwaweka katika kambi zenu katika nchi za Kiarabu, Waarabu Waislamu wana kauli yao, wanasema al-Islam kun Islam, Muislamu ndugu yake Muislamu, al-Islamu dini al-haq, na Uislamu ndio dini ya haki. Sasa inakuwaje wewe umchukue mtu ambaye sio Muislamu na ni adui wa milele unakuja kumweka chini pale? Maana yake nyinyi mnataka mtawaliwe milele. Kwa anachokifanya Irani ni fi sabilillahi, ya ayyuhalladhina amanu dulakum wala tijaratin tunjilukum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi tujahiduna fi sabilillahi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamuna. Kwa mwamba ameamua kujitoa fi sabilillahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amezungukwa na wanafiki. Wewe kama ni ndugu yangu huwezi kuwa tayari kumchukua adui ukamweka nyumbani kwako, kwa sababu huyo adui ni adui yangu mimi. Wewe kama ni mwanangu, mimi nikifa, kiafisa tunasema mtoto wako anatakuwa ni mlee mimi na mke wako anatakuwa ni mlee mimi. Hasa inakuwaje adui yangu mimi unamweka nyumbani kwako? Kwa hiyo ndicho kinachotokea kwa Irani. Kwa Irani pale analipiza kisasi kwa kila mmoja aliyemficha adui, chochote kitakachotokea. Ukiangalia kuna wale watoto ambao wameuawa juzi kati, wale sio watoto, wale ni wana science. Kinachofanya Iran sasa hivi inawishi kwamba kila mwananchi ajue science. Unaelewa vizuri? Na huku Tanzania tunawishi kila mmoja awe chawa. So we are different. Kwa hiyo vita ya Irani na Umoja wa Ulaya ndio iko hivyo.
Sawa sawa.
Na kinachopambaniwa pale kinapambaniwa pale, hawataki watu wasimame kwa miguu yao. Na dunia leo iko hivyo. Tunakutoboa macho afu tunakupa miwani na fimbo.
Sawa.
Ndicho kinachoendelea, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa mtumwa mpaka lini? Iran imepigwa miaka mingi sana na imeona ndugu zake wakipigwa, wakiuawa kama wanyama. Kwa hiyo walichokifanya ni kupambana usiku na mchana kutengeneza watu ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kisayansi kwa ajili ya kukomboa nini? Kwa ajili ya kuikomboa Iran.
Sawa.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi unaweza ukaona zaidi ya nchi 9 Iran amezipiga ambazo ni ndugu zake. Kwa nini? Kwa sababu ni wasaliti. Na msaliti katika dini ya Kiislamu hana faida, ni wa kutangulizwa tu. Mwenyezi Mungu anasema Allahu ya'lam, yeye ndiye mwenye kujua wapi atakaa.
Sawa sawa.
Yes.
Kwenye posti zako umeposti na hata hapa pia umezungumza ukasema kuwa kiongozi wa nchi ya Irani hajafa. Nini umekiona mpaka ukasema kiongozi huyu hajafa, au ni baada ya kuposti ule ujumbe kwenye akaunti yake ya Twitter ama X?
Mimi ninachokiamini kuna undugu wa mdomoni alafu kuna undugu wa damu. Wenzetu wale hawana undugu wa mdomoni, wana undugu wa damu. Ndio maana mimi sina rafiki. Kwa sababu niliyemsogeza karibu alitaka kufanya, alitaka kulala na mke wangu. Unaelewa vizuri? Na niliyembeba ndo aliyeninyea na niliyemsaidia ndo aliyenitukana. Unaelewa vizuri? Sasa hakuna dawa ya mswaki. Kuna dawa ya meno. Unaelewa vizuri? Sasa lazima ukubaliane na hivi vitu kwamba undugu wa damu, wewe si ndugu yangu, mdogo wangu. Kwa nini mimi nauawa na unajua yule kaniua afu namuacha? Undugu wapi wa mdomoni? Wenzetu undugu wao ni wa damu. Yaani ukimuua ndugu yake yuko hai, hata akija kusimuliwa yule ni adui, basi lazima alipize kisasi. Sasa uwezo ukasema nchi yoyote duniani unaposema unaenda vitani, lazima kuwe na target ya vita. Lazima kuwe kuna vision ya vita. Dunia inaongozwa kwa vitu viwili, sheria na kanuni. Sasa kuna kanuni na sheria ambazo wewe unajiwekea kwamba tunaingia vitani, target yetu ni nini? Faida tutakayoipata katika, kwa sababu hakuna vita yenye hasara. Kila vita lazima ina faida. Sasa faida ya Marekani ni nini? Sio kumuua yule kiongozi. Faida ni kufanyaje? Ni kuondoa uongozi uliopo, wachukue mafuta yale waendelee kuishi duniani. Sasa kuna marais zaidi ya 200 kwa yule mmoja. Kwa hiyo nimezungumza hilo kwa upana kwamba yule sio mmoja, yani nchi nzima pale tayari kila mmoja na spirit kama ile, kwa sababu wenzetu undugu wao sio mdomoni, undugu wao ni damu.